Kutoka sura ya 20 mstari wa 14 nao unasema usizini. Kutoka sura ya 20 mstari wa 15 nao unasema usiibe. Ayubu sura ile ya kwanza mstari wa 21b nao unasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Ayubu sura ya 22 mstari wa 21a nao unasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza nao unasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Zaburi sura ya 24 mstari wa kwanza nao unasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake ni mali yake. Zaburi sura ya 119 mstari wa 11 nao unasema moyoni mwangu nimeliweka neno langu nisije nikakutenda dhambi. Zaburi sura ya 119 mstari wa 105 nao unasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Mithali sura ya 8 mstari wa 17 nao unasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza nao unasema ondoka uangaze wewe, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Hagai sura ya 2 mstari wa 8 nao unasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Zaburi sura ya 150 mstari wa 6 nao nasema kila mwenye pumzi amsifu Bwana, haleluya. Mathayo sura ya 5 mstari wa 8 nao nasema heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Yohana sura ya 1 mstari wa 1 nao nasema hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Yohana sura ya 1 mstari wa 2 nao nasema naye neno alikuweko kwa Mungu. Yohana sura ya 11 mstari wa 40 nao nasema Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Waefeso sura ya 6 mstari wa 2 hadi wa 3 nao nasema waheshimu baba na mama yako, maana hii ndiyo haki, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13 nao nasema naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mithali sura ya 16 mstari wa 1 nao nasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana.
Mwanzo sura ya 1 mstari wa 3 nao anasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kutoka sura ya 21 mstari wa 1 nao anasema hukumu utakazoziweka mbele ya watu ni hizi. Zaburi sura ya 100 mstari wa 1 nao anasema mfanyeni Bwana shangwe dunia yote. Zaburi sura ya 104 mstari wa 1 nao anasema e nafsi yangu mhimidi Bwana, e Bwana Mungu wangu umejifanya mkuu sana, umejivika heshima na adhama. Zaburi sura ya 105 mstari wa 6 nao anasema kila mwenye pumzi amsifu Bwana, haleluya. Mithali sura ya 1 mstari wa 10 nao anasema mwanangu, wenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Mithali sura ya 4 mstari wa 13 nao anasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4 nao anasema furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13 nao anasema naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Wathesalonike wa kwanza 5:16 nao unasema furahini siku zote. Wathesalonike wa kwanza 5:17 nao unasema ombeni bila kukoma. Wathesalonike wa kwanza 5:19 nao unasema msimzimishe Roho. Wafilipi 4:4 nao unasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Wafilipi 4:13 nao unasema nayaweza mambo yote katika yeye antiaye nguvu. Waebrania 11 mstari wa 1 nao unasema basi imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mathayo 7:7 nao unasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mithali 10:1 nao unasema Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu mzigo wa mamaye. Mithali 1:10 nao unasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Zaburi 150 mstari wa 6 nao unasema, kila mwenye pumzi na msifu Bwana, haleluya. Zaburi 119 mstari wa 11 nao unasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Zaburi 92 mstari wa 8 nao unasema, bali wewe Bwana u mtakatifu hata milele. Zaburi 118 mstari wa kwanza nao unasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi 118 mstari wa 17 nao unasema, sitakufa bali nitaishi nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Zaburi 23 mstari wa kwanza nao unasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Zaburi 25 mstari wa kwanza nao unasema, E Bwana, nakuinulia nafsi yangu.
150 mstari wa 6 nao nasema, kila mwenye pumzi na msifu Bwana, haleluya. Zaburi 121 mstari wa kwanza nao nasema, nayainua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? Zaburi 121 mstari wa pili nao nasema, msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Zaburi 150, Zaburi 122 mstari wa kwanza nao nasema, nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Zaburi 125 mstari wa kwanza nao nasema, wamtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika kwa milele. Zaburi 25 mstari wa kwanza, Bwana nakuinulia nafsi yangu. Zaburi 23 mstari wa kwanza nao nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Zaburi 92 mstari wa 8 nao nasema, E Bwana, bali wewe Bwana u mtakatifu hata milele.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya watoto, na pia sisi watoto tunasema asante kanisa kwa kutuombea. Somo la leo litahusu siri ya unyenyekevu. Siri ya unyenyekevu. Tutajifunza maana ya unyenyekevu kwa namna nne. Maana ya kwanza, unyenyekevu ni hali ya kudhibiti moyo wako usitawaliwe na kiburi, jeuri, majivuno wala dharau kwa mtu aina yoyote. Hivyo inatufundisha kwamba moyo wako hautakiwi kutawaliwa na kiburi, jeuri, majivuno wala dharau, bali moyo wako unatakiwa utawaliwe na mambo mema yanayomcha Mungu ambayo yanahusu unyenyekevu. Maana ya pili, unyenyekevu ni hali ya mtu kuonyesha heshima na kujali kwake kwa watu wengine bila kujali ukubwa wala udogo wa kiwango chao cha maisha. Hivyo tunajifunza kwamba nyie wazazi mnatakiwa mtujali sisi watoto ili tuweze kufika ukuu, tuweze kufika kama nyinyi mlivyo, na sisi watoto tunatakiwa tuwajali nyinyi wazazi. Tuwaheshimu nyinyi wazazi. Maana ya tatu, unyenyekevu ni hali ya kuinua kiwango cha thamani ya watu wengine kwa kuwaleta katika kiwango chako na kuwaona kuwa wao pia wana thamani kubwa kama wewe ulivyo. Sababu tano za kunyenyekea. Sababu ya kwanza, tunapaswa kuwa wanyenyekevu kwa sababu hatuijui kesho yetu Naomba mtu anisomee Yakobo sura ya 4 mstari wa 13 hadi 15. Yakobo sura ya 4 mstari wa 13 hadi 15.
Yakobo sura ya 4 mstari wa 13 hadi wa 15, Biblia inasema, haya basi ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, walakini hamjui atakayo kuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo kisha utoweka. Badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi.
Amina. Hapa tunajifunza kwamba wewe kama umepewa kazi kubwa huko serikalini au sehemu yoyote, kazini kwako umepewa kazi kubwa, unatakiwa uifanye leo na kesho. Unatakiwa uifanye leo tu, lakini wewe utazani utafanya kidogo, kesho unakuja kumalizia. Hutakiwi kufanya hivyo, unatakiwa ufanye leo ili ishe leo, ili kesho, ili umuombe Mungu kwamba Mungu, naomba nisaidie nifike siku ya kesho, kwa sababu hujui kesho yako. Labda unaweza kufa, unaweza kutokuwepo, unaweza ukapata ajali. Twende kwenye sababu ya pili. Tunapaswa kunyenyekea kwa sababu kiburi kinaleta madhara makubwa na unyenyekevu unaleta neema. Naomba mtu anisomee Mithali sura ya 18 mstari wa 12. Naomba mtu anisomee Mithali sura ya 18 mstari wa 12.
Biblia inasema, kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu.
Amen. Hapa tunajifunza kwamba kama hapo alivyosema, kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Hapa tunajifunza kwamba kiburi kinaweza kuleta madhara, lakini unyenyekevu unaweza kuleta neema, kwa sababu tukiwa na unyenyekevu Mungu anaweza kukupa neema. Na ukiwa una kiburi unaweza kuwa na madhara makubwa sana. Twende kwenye sababu ya tatu. Tunapaswa kuwa wanyenyekevu kwa sababu Mungu huwapinga wasio na unyenyekevu na huwapa neema wanyenyekevu. Naomba mtu anisomee Yakobo sura ya 4 mstari wa 6 na mwingine anisomee Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5.
Yakobo sura ya 4 mstari wa 6, Biblia inasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Naomba mtu anisomee Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5.
Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5, Biblia inasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Amen. Hapa tunajifunza kwamba nyinyi vijana mnatakiwa mwatii wazee kwa sababu Mungu anawapinga wasio na unyenyekevu na huwapa neema wanyenyekevu. Lakini pia usipende kujipandisha. Unaweza kujipandisha ili utazani unaenda mbinguni, lakini mwisho wa siku hutoenda mbinguni. Lakini wale ambao wananyenyekea mbele za Mungu mtaenda mbinguni, kwa sababu Mna neema na unyenyekevu. Twende kwenye sababu ya nne. Tunapaswa kunyenyekea kwa sababu hatujui sana kuhusu madhaifu yetu na tunahitaji watu wengine watusaidie kwa upendo. Ngoja nirudie. Sababu ya nne, tunapaswa kunyenyekea kwa sababu hatujui sana kuhusu madhaifu yetu na tunahitaji watu wengine watusaidie kwa upendo. Naomba mtu anisomee Mithali sura ya 27 mstari wa 17. Mithali sura ya 27 mstari wa 17.
Mithali sura ya 27 mstari wa 17, Biblia inasema, chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake.
Amen. Hapa inatufundisha kwamba ukiwa una madhaifu unatakiwa uwe na unyenyekevu ili mtu mwenye upendo aje kukusaidia kwa upendo, kwa sababu wewe una unyenyekevu, lakini pia hauna tabia zingine, lakini una unyenyekevu tu. Twende kwenye sababu ya tano. Tunapaswa kuwa na unyenyekevu kwa sababu bila ya unyenyekevu hatutauona ufalme wa mbinguni. Naomba mtu anisomee Mathayo sura ya 18 mstari wa 3 hadi wa 4. Mathayo sura ya 18 mstari wa 3 hadi wa 4.
Biblia inasema, akasema, amin nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Majaribu ya dhambi. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni.
Amen. Hapa inatufundisha kwamba nyinyi watu wazima na vijana mnatakiwa muwe kama vitoto vidogo ili muweze kuingia katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu watoto wana unyenyekevu. Lakini ndio maana Mungu alisema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa sisi tunatakiwa tuwe na upendo ili tuweze kuingia mbinguni. Twende kwenye faida nne za kunyenyekea mbele za Mungu. Faida ya kwanza, utahesabiwa haki na kuinuliwa. Fungua Luka sura ya 18 mstari wa 10 hadi 14.
Luka sura ya 18 mstari wa 10,
Hadi 14.
Biblia inasema, watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Mfarisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyo mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa.
Amen. Hapa inatufundisha kwamba tuwe kama mtoza ushuru, kwa sababu mtoza ushuru alikuwa na unyenyekevu mbele za Mungu, lakini Farisayo hakuwa na unyenyekevu mbele za Mungu. Sisi tunatakiwa tuwe na unyenyekevu, ndipo tutahesabiwa haki na kuinuliwa. Faida ya pili, Mungu atakukuza. Fungua Yakobo sura ya 4 mstari wa 10.
Yakobo sura ya 4 mstari wa 10, Biblia inasema, jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza.
Amina. Hapa inatufundisha kwamba Mungu kukukuza ina maana nyingi. Moja, kukubariki.
Mungu kukukuza ina maana nyingi sana. Moja, kukubariki. Mbili, Mungu kukutumia katika kazi zake. Tatu, Mungu kukufanya uonekane wa thamani. Nne, Mungu kukufanya uheshimiwe na watu. Tano, kukupa hitaji lako uliloliomba. Sita, Mungu kuzidisha huduma yako na kazi yako. Saba, kukuletea ushindi kila eneo. Twende kwenye faida ya tatu. Mungu atakupandisha juu. Fungua Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 7. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 7. Naomba mtu anisomee Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 7. Amen. Hapa inatufundisha kwamba Mungu kupandisha juu ina maana yake ni kukufanya uende juu kwenye huduma yako, mfano kuhubiri vizuri, kuimba vizuri, kazini kwako na nyumbani. Twende kwenye faida nne. Faida ya nne inatuambia kwamba mabaya yaliyokusudiwa kwako yatazuiliwa. Fungua Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 25 hadi 29. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 25 hadi 29.
Biblia inasema, lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea. Akachukiza mno kwa kuzifuata sanamu, sawasawa na yote walioyafanya Waamori, Bwana aliwafukuza mbele ya wana wa Israeli. Ikawa Ahabu alipoyasikia maneno hayo, akayararua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole. Neno la Bwana likamjia kwa Eliya Mtishbi kusema, huoni jinsi ya Ahabu alivyojidhili mbele yangu? Basi kwa sababu amejidhili mbele yangu, sitayaleta yale mabaya katika siku zake, ila katika siku za mwanawe nitayaleta mabaya hayo juu ya nyumba yake.
Amen. Hapa inatufundisha kwamba kilichomwokoa Ahabu asife ni kwa sababu alijinyenyekeza mbele za Mungu, akafunga maombi, lakini akaacha ukali na dharau. Kwa mkiwa mna unyenyekevu, mabaya yote yatazuiliwa, lakini atakuja mema. Pia mnatakiwa muwe na unyenyekevu kwa sababu utaona sana faida nyingi za kunyenyekea. Hivyo tunaona jinsi unyenyekevu ulivyokuwa na faida kubwa sana, yaani unaweza hata kuzuia adhabu mbaya kwako na hata kwa familia yako. Mambo ya kufanya ili udumishe unyenyekevu. Jambo la kwanza, kufunga na kuomba. Zaburi sura ya 35 mstari wa 13, utasoma kwa wakati wako. Jambo la pili, kuhesabu yale ambayo Mungu amekutendea. Mfano, alikuponya, alikupa mtoto, anakulinda kufaulu mtihani na kufaulu mtihani. Mkiwa na unyenyekevu pia hapa kwenye kuhesabu yale ambayo Mungu amekutendea, ukiwa una unyenyekevu inaweza kudumisha unyenyekevu. Jambo la tatu, acha kujilinganisha na wengine. Ukiacha kujilinganisha na wengine, Hii pia inaweza kudumisha unyenyekevu. Jambo la nne, kusoma neno la Mungu. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 6, utasoma kwa wakati wako. Hivyo ni vizuri kila mmoja amwombe Mungu ili ampe roho ya unyenyekevu, kwani ni muhimu sana katika maisha yetu sisi watoto wa Mungu. Tunatakiwa tuwe na unyenyekevu kwa sababu tukiwa na unyenyekevu unaweza kujua maana ya unyenyekevu, unaweza kujua sababu za unyenyekevu, faida za kunyenyekea mbele za Mungu, na pia unaweza kujua vitu ambavyo hudumisha unyenyekevu. Sisi kama watoto wa Mungu tunatakiwa tuwe na unyenyekevu kwa sababu Mungu anaweza tukimwomba Mungu ili upate unyenyekevu atakupa, lakini mnatakiwa muwe na unyenyekevu ili muweze kushindana na shetani, na pia mnatakiwa muheshimu wakubwa kwa sababu ukiwa na unatakiwa waheshimu wakubwa ili unyenyekevu udumu. Na pia hata hapa alivyosema chuma una chuma ndivyo mtu auonavyo uso wa rafiki yake, ni sababu ya kunyenyekea mbele ya Mungu. Na pia tunatakiwa tujue kunyenyekea mbele za Mungu, na pia tunatakiwa tuwe kama Ahabu, na pia tunatakiwa tuwe kama mtoza ushuru. Hatutakiwi kuwa kama Farisayo aliyekuwa anafunga siku mbili. Kwa unyenyekevu unaweza kama sisi sikukuu ya watoto, mkiwa mna unyenyekevu mnaweza kufanya mambo tofauti ili kuwafurahisha walimu wenu, wazazi wenu, hata mchungaji pia. Kwa hiyo sisi watoto hii siku tunatakiwa tufurahishe walimu, wazazi na mchungaji. Mungu ukimwomba atakupa unyenyekevu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na unyenyekevu kwa sababu Mungu anaweza kutulinda anaweza kutulinda na madhara ambayo yatatujia sisi. Mungu awabariki. Karibu mchungaji.